Yaani kuna mtu leo anaumia kwamba penginepo kanisa Katoliki litamaliza mzozo wake dhidi ya serikali na kushirikiana na serikali kuwa kitu kimoja. Au kuna watu leo watafurahi waione BAKWATA iko tofauti na serikali, inafanya mambo kwa kwenda kinyume na serikali, yani kuibeza serikali au kuwa na matamko yanayoonyesha hawaiungi mkono serikali. Na madhehebu mengine, Sabato, Walokole, Wapentekoste, Walutheri, yani wanatamani viongozi wa dini waendelee na matabaka tabaka dhidi ya serikali, kwamba kuna njia zao za wao kupitisha mambo yao. Bana, tunaomba viongozi wa dini waiunge mkono serikali ya Dr. Samia. Dunia hii haina mkamilifu hata mmoja, ikiwemo wao viongozi wenyewe wa dini, kwa sababu kuna mlango wa wanafiki wanataka kuupita huo. Eti mtu anakwenda anasema aenda kushtaki baraza la maaskofu teki Vatican, kwenye ubalozi wa Vatican. Yaani ni propaganda moja ambayo nimeshangaa, hakuna propaganda bovu kama lile. Alafu ile propaganda Watanzania wakilichungulia hivi wanaona hawa wanajibebisha na Chama cha Mapinduzi, wanajibebisha na serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi. Nani atakubali? Ni mwanachama gani ambaye atakubali ujinga wa kugawa taifa? Kwani hilo kanisa Katoliki limeanza leo? Mpaka eti watu wamekaa wenyewe wanatengeneza ma content yao ili mradi waonekane tu. Na hiyo ni dhamira kuonekana tu, ni wanafiki. Mnataka kukifanya chama chetu kionekane kina udini. Kwani viongozi wa dini wakiwa na mawazo tofauti na viongozi wa serikali, hiyo ni dhambi? Kwani serikali itakuwa haifanyi kazi zake? Mbona serikali inaendelea na shughuli zake? Kuna watu wanatamani kuona nchi yetu bado inaendelea kuwa na mapande mapande. Anatengeneza jipropaganda la kijinga kama lile. Watu badala ya kuimba nyimbo ya Kikatoliki wanaimba nyimbo za marehemu Moses Kulola, za TAG zile, za EAGT. Mimi ni Muislamu lakini nimeshangaa ile bwana, Katoliki wanaimba hivi: mwamba mwamba Yesu ni mwamba, mwamba mwamba Yesu ni mwamba. Wewe wanaimba vile. Yaani mnawafanya Watanzania maboya sana. Alafu mbaya zaidi mnajibebisha na upande wa chama na serikali, muonekane kama mpo huku hivi. Bana, hatuwataki. Hatuwataki. Dhamira yenu inajulikana, mnataka muonekane mnaingia kwenye swala la chokochoko za udini, chokochoko za utabaka, mkidhani huenda serikali itakuwa upande wenu, basi mpate vijela, mpate vyeo. Tumelijua. Tutamuhami rais wetu wa nchi yetu dhidi ya watu wanafiki kama nyie. Tutamuhami mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi dhidi ya watu wanafiki kama nyie. Mnataka tu ku take show muonekane somewhere na nini. Yaani mnaona Watanzania mabwege sana. Hivi ile mwamba mwamba mnaona, alafu watu tayari wana background za UCCM. Wengine Waislamu. Yaani unafanya Watanzania kama mazombi, unawakusanya, unatengeneza ile content yako. Hivi mnatuonaje? Hivi Chama cha Mapinduzi kimeishiwa na vichwa vya kutengeneza propaganda dhidi ya upinzani au dhidi ya yeyote anayesema serikali vibaya? Ndio nataka kuniambia kwamba sio upande wa serikali, upande wa chama ndio tuwategemee nyie mnaimba mwamba mwamba. Yaani mnatengeneza jidude kama lile mkidhani eti ni propaganda ile. Propaganda gani utopolo ule?
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.